Mwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga angeibuka mshindi iwapo uchaguzi mkuu ungeandaliwa humu nchini hii leo.
Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak.
Utafiti huo ulifanywa baina ya tarehe 23 na 27 mwezi uliopita.
Matokeo hayo yanaonyesha kuwa Raila anaongoza kwa asilimia 42 dhidi ya mwaniaji urais wa muungano wa Kenya Kwanza Dr. William Ruto ambaye ana asilimia 38.
Wakenya ambao hawajafanya uamuzi wa mwaniaji watakayempigia kura ni asilimia 20.
Tumeona hawa vijana wetu.
Umaarufu wa mwaniaji urais wa muungano wa Kenya Kwanza Daktari William Ruto umepungua kutoka asilimia 42 tarehe 9 mwezi uliopita kwa mujibu wa matokeo ya hivi punde ya utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak. Umaarufu wa Dr. Ruto kwa sasa ni asilimia 38 huku umaarufu wa Raila Odinga ukipanda hadi asilimia 42.
Ruto has gone down. So his percentage is now at 38%. This probably tells us that the decision on running mate has worked to the disadvantage of one party, but has not significantly, as would have been expected yet, incrementally increased the popularity of another party. So Raila has maintained at 42%, which means that he's now leading, and Ruto has gone down from 42% to 38%.
Utafiti huo ulifanywa baina ya tarehe 23 na 27 mwezi uliopita kutoka sampuli ya watu 9,000. Kwa mujibu wa utafiti huo, Raila anaongoza katika maeneo ya pwani, kaskazini na eneo la mashariki ya chini pamoja na maeneo ya magharibi na Nairobi. Dr. Ruto anaongoza kwa umaarufu katika maeneo ya Isiolo, Mlima Kenya na South Rift. Hata hivyo, kaunti 11 zimetambuliwa kuwa kaunti za kung'ang'ania kwa waniaji hao wawili zikiwa ni pamoja na Tana River, Lamu, Turkana, Bungoma miongoni mwa nyingine. Mwaniaji urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga anaongoza kwa umaarufu miongoni mwa jinsia za kike na kiume huku akiwa na asilimia 38 kwa upande wa wanawake, naye William Ruto akiwa na asilimia 37 miongoni mwa wapiga kura wa kike. Asilimia 45 ya wanaume wamempigia kura Raila huku asilimia 39 wanaume wakimpigia kura Ruto.
We see that when we did the survey before, they were both at 42-42. Raila has maintained at 42. Ruto has gone down to 38. And God knows whether all the activities that are taking place now will result in his numbers going up, or that indeed the activities that Azimio is doing between Martha and Raila may indeed endear part of the strongholds of Ruto, endear to the women. We've seen that 25% of women are undecided. They've not yet made their decision as significantly as we would have expected.
Kwa mujibu wa utafiti huo wa Infotrak, iwapo watu milioni 22.2 wamempiga kura, Raila anaongoza kwa kura milioni 9.3 huku Ruto akifuata kwa kura milioni 8.4. Utafiti huo ulifanywa baada ya miungano hiyo miwili kuwateua waniaji wenza kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Frederick Muoki, Darubini.